So Ras Inno, kwanza ni kwa mara nyingine tena nikupe pole, watu wengi wameona kilichokutokea.
Asante sana, nashukuru.
Kwa sasa hivi, kwa yote ambayo yamekutokea, najua umepata muda wa kutafakari. Ni nini ambacho hili tukio zima limekufundisha? Umejifunza nini?
Mambo mengi.
Okay.
Cha kwanza, aina ya ufahamu ya baadhi ya watendaji kwenye vyombo vyenye mamlaka. Cha pili, aina ya ufahamu ya wananchi wa kawaida. Lakini kubwa zaidi, mimi nilikuwa sijui kama na watu wengi sana ambao wana upendo mkubwa kwangu.
Okay.
Yani nilikuwa najua ndio nakubalika na watu, lakini nilikuwa sijajua ni kwa kiwango gani. Hii imenionyesha kumbe unaweza kuwa tu unaishi unafanya mambo yako ya kawaida kwenye jamii, lakini una watu wengi sana wanakufuatilia na unawainspire kwa unachokifanya, ambao kwangu mimi inanipa morali na kunipa moyo wa kuendelea zaidi.
Yeah. Okay. So, kwa jinsi ambavyo uliona na jinsi lilivyotokea tukio lenyewe, ni ulihisi nini? Ulihisi ni system ambayo iliamua kukutesa, yani ni zaidi ya mtu mmoja, ama ulihisi ni kijana mmoja ambaye alikosewa kwenye either malezi au kwenye jinsi alivyoandaliwa kufanya hiyo kazi anavyoiandaa, au yote mawili? Nini ambacho ulikihisi?
Kwanza ni kesi ya mistaken identity, lakini pia kutokana na ufahamu, kwa sababu unajua sawa sawa na zamani tulivyokuwa tunasema Wachina wote wanafanana.
Yeah.
Sasa hapa pia kuna watu wanafikiri rasta wote wanafanana, na pia kuna watu wanafikiri kila mwenye dreadlock ni rasta, kumbe sio, kwa sababu huyu ambaye nimefananishwa naye alikuwa anafanya matukio ana dreadlocks, lakini sidhani kama zinafanana na za kwangu, kwa sababu zangu mimi zina utofauti fulani. Mimi sikuanza kwa kuzisokota, mimi nilianza kwa kuoga bila kuchana, ndio zikafika huko, ambao ndio natural way ya kuwa na dreadlock.
Okay.
Lakini kingine nilikuwa nafikiri ni ile wrong perception bila kumpa mtu nafasi ya kumsikiliza. Hicho ndio kingine. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri ni perception kwamba kazi tunaweza kujiendesha hivi, lakini kumbe njia hiyo ishapitwa na wakati sasa hivi kwa vyombo husika.
Exactly. Exactly.
Kwa sababu kuna namna ya approach, alafu na pia kwa sababu inaweza kuwa ndani yako mtu una kitu ambacho mtu alifanyiwa kwenye sekta yako, una uchungu, kwa hiyo unataka ule uchungu utoe, lakini sasa utakupofusha, kwa sababu huyo anaye mwenye dreadlocks mwingine alikuwa anatafutwa, inasemekana alimcharanga mapanga mtu wakahisi ameuawa, na aliyecharangwa mapanga anafanya kazi kwenye mamlaka hizo hizo.
Okay.
Inawezekana tumeshaelewa, japokuwa nimeenda mbele zaidi, lakini hiyo ndio kwa nyuma yake nilikuja kujua baadaye kwamba ndio source
Okay. Yeah. Okay. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo nimeielewa hiyo ni kulikuwa ni personal kwa sababu sasa kwa sababu nilikuwa najiuliza huyu askari aje amuone mtu anafanya mazoezi nje, amesikia kuna tukio la uhalifu limetokea somewhere, akutreat kwa kuharass hivyo, kumbe aliyekuwa amefanyiwa hilo tukio ni mwenzao.
yani tukio lilitokea siku zilizopita kabla ile siku ambayo mimi wananikuta. Kwa hiyo wakawa wanamtafuta huyo mtu akawa hapatikani, kwa sababu huyo mtu naye ana tabia ya kufanya mazoezi kama mimi ninavyofanya mazoezi, japokuwa yeye ni ile aina ya watu wanaofanya mazoezi. Unafahamu kuna ile Dar es Salaam kwa mfano huko kuna ile tabia Jumamosi watu wanakimbia jogging, watu wanafanya mazoezi jioni, wanaonekana wa kiume na wa kike.
Yeah. Yeah.
Sasa huyu mtu kuna mahali alikuwa na tabia ya kufanya mazoezi ambapo ni barabara kuu, na ndipo huyo mtu alipigwa mapanga, ndio katokewa na tukio hilo katika huko barabara kuu. Huyo mtu inavyoonekana kwa maelezo yao ni kijana zaidi kuliko mimi. Kwa hiyo inawezekana walikuwa wanatekeleza majukumu, lakini katika namna ya kwamba kuna mwenzetu kafanyiwa hivi, na kitu ambacho niliwaambia, hata nilimwambia yule askari kwamba usinifananishe na huyo mtu, alafu hata kwa makamu mimi ni mtu mzima, ndio maana mazoezi yangu siyafanyii barabarani, bali kutokana na maradhi niliyowahi kuyapata nahitaji miguu 16 kwa 16 kwa pattern 7 za juu, ambayo kila pattern ukienda to and fro ni mara 10.
Okay. So,
Na siku walionikuta tukio ilikuwa Jumanne.
okay. Ni nani alijua? Nataka kujua mazingira ya walipokuja kugundua, oh shit, huyu sie. Ni nini ilitokea kwenye mazingira gani? Walisema nini pale?
Ili kujua kwamba ilitokea kwenye mazingira gani, inabidi ni kuanzie mwanzo kabisa ilikuwa.
Okay.
Kwa sababu mimi na utamaduni fulani, maisha yangu yako oriented, yani ni rahisi kunitrace, yani na namna kwamba saa fulani nitafanya kitu fulani, dakika fulani nitafanya kitu fulani. Ni mtu naishi sana kwa saa na diary na kalenda,
Okay.
na alarm kwenye simu yangu inaniamsha saa 10:30 asubuhi kwa hizo siku za mazoezi. Kitu cha kwanza nikiamka, naongea na Mungu, namshukuru Mungu. Kitu cha pili, ndaenda washroom kwa ajili ya morning flush. Kitu cha tatu, ndavaa nguo za mazoezi. Kitu cha nne, ndamwambia mke wangu, mama, naenda nje kufanya mazoezi,
Mke ipo kwenye ratiba.
alafu ndatoka. So yani ndivyo ilivyo, yani ndivyo ninavyoishi. So nikatoka baada ya kufanya yote hayo, nikaenda nje kwenye mazoezi. Alafu huwa naenda na simu kwa sababu ya kupima muda. Kuna siku nyingine najipa challenge, lazima ni beat the deadline, natakiwa nifanye kwa dakika 50. Kwa hiyo nikifanya dakika 48, 45, huwa najichekelea na smile, nasema wow, I'm good. Nikivuka dakika 50 kwenda mbele, nasema no, kuna mahali fulani nilikuwa nakosea zile count au nini, what is this, kusudi kesho yake nifanye vizuri zaidi. Kwa hiyo nakwenda na simu. Sasa wakati napiga pattern ya tatu, second turn ya pattern ya tatu, ndio wao walipofika na hiyo gari
Hilo eneo likoje hapo kwako?
wakanimulika.
Ni pembeni ya barabara?
Hapana, ni pembeni ya ukuta wa nyumba.
Walikuwa wanapitaje yani na gari lao? Ni sehemu ambayo walikuwa wanaelekea somewhere au?
Nyumba hii naongea na wewe sasa hivi, kwa nje ndio kuna huo ukuta.
Okay.
Kwa hiyo naambaa kwenye ukuta, kwa sababu kwa pembeni kidogo kuna mahali watu tunalima lima bustani, afu pembeni kidogo kuna mabanda ya majirani wana mifugo. Kwa hiyo siwezi kufanya pale karibu na mabanda ya mifugo. Kwa hiyo naambaa na ukuta. Kwa hiyo niko kwenye ukuta, yani niko kwenye ukuta wa nyumba. Na ule ukuta kipimo chake napata hatua zangu mimi kama 18. Kwa hiyo ina maana mimi zangu 16 ziko ndani yake. Kwa hiyo nikifika mwisho wa ukuta, alafu nikipunguza mwanzo, nakuwa napata hesabu ile ya kwamba natembea 16.
Ah, okay. So wakaja jamaa.
Wakaja wakamulika tochi usoni, wakashuka kwenye gari, wakaniuliza rasi vipi? Nikawajibu safi. Mbona uko hapa? Nikamwambia nafanya mazoezi. Wakaniuliza kwa nini unafanyia hapa leo? Nikamwambia ndio siku zote huwa nafanyia hapa. Hapa ni nyumbani kwangu, mimi naishi nyumba hii. Wakasema ingia kwenye gari.
Wako wangapi?
Nikawauliza kwenda wapi? Ile gari ilikuwa na watu kama 7 kama sikosei, nyuma wanne, mbele watatu, driver na wawili na nyuma wengine. Zile patrol cars zimeandikwa polisi, zile za blue.
Okay. Hiyo ni saa ngapi hiyo?
Saa 11 na dakika 17 exactly walifika. Na kwa nini najua exactly? Kwa sababu mimi nilianza mazoezi siku hiyo saa 11 na dakika 7 na inanichukua 10 minutes kuifikia third party alfajiri.
Alfajiri. Okay. So wakakwambia ingia kwenye gari.
Yani wewe ingia kwenye gari. Nikauliza mnanipeleka wapi? Kituoni kujieleza kufanya nini? Kwa sababu mmenikuta nafanya mazoezi.
Na kama ningekuwa mtu mwingine na dhamira mbaya ningekimbia nilivyoona gari ya polisi, lakini upande waliokuwa wanasimamisha gari, kwa sababu mbele ya hii nyumba kuna barabara inapita, ili watu waende upande wa pili wa juu wa kitongoji lazima wapite mbele ya nyumba ile kwa gari, na ndio barabara kuu ya kuingia hapa kwa gari. Kwa hiyo waliposimama ndio upande mimi nilikuwa nauelekea. Kwa hiyo kama ningekuwa ni mtu mwingine ningekimbia, lakini mimi nikawa naendelea na mazoezi. Sasa baada ya hapo kabla ya kuniingiza kwenye gari wakasema unaleta ubishi, wakanifunga pingu.
Wakakuingiza kwenye gari, twende.
Nikamwambia naomba nichukue simu iko dirishani hapo. Wakasema hii simu tutaibeba sisi. Nikamwambia kama mnanipeleka kituoni naomba nimtaarifu mke wangu kama mnanichukua. Wakakataa. Nikasema naomba nimtaarifu jirani yangu, kuna mama tunaishi naye jirani, tunaishi vizuri sana kama mamangu, anaitwa Imelda Sambala, mama Sambala. Wakakataa. Nikasema naomba nimtaarifu mjumbe wa serikali ya mtaa anayekaa nyuma ya mabanda mnayoona, anaitwa Michael Honde. Wakakataa. Wakanichukua wakaniambia ingia, nikaingia. Sasa zile gari za patrol zina pande mbili, kuna ile pande ambayo kuna kiti huwa wanakaa. Wakaniambia, mwingine ananiambia chuchumaa, mwingine ananiambia kaa, mwingine ananiambia pita chini ya hicho kiti. Hicho kiti ni kifupi, yani nijiburute chini ya kiti nitokee upande wa pili wa nyuma. There is a way wangeweza kunifungulia turubai kwa nyuma. Sasa gari ikaanza kuondoka.
Natamani nikupa, kwa nini walikuwa wanafanya hivyo? Nawafahamu, mimi nimeishi Ukonga pale na askari wengi nawafahamu wa FFU. Ni kifupi askari wengi, wengi ni washikaji zangu. Sio watu wakatili hivyo, yani hamna mtu kama wewe personality yako Ras, kwa nini walikuwa wanakufanyia hivyo? Kuna namna yote ulibisha?
Sikubisha na nilijitambulisha mimi ni nani. Niliwaambia kama mnataka kunichukua, kuniarrest, nitaarifu familia yangu. Sasa watu walikataa nisitaarifu mke wangu, nisitaarifu jirani, nisitaarifu mjumbe wa serikali ya mtaa ambaye pia ni mwenyekiti wa vijana wa Chama cha Mapinduzi wa kata ya Igumbiro.
Okay, so wakakuchukua hivyo hivyo wakaendelea kukuharass.
Sijui kama unanielewa. Kabla hajaanza harassment zao, gari inakwenda ili ikapige U-turn somewhere. Mimi nikaona hawa, kwa nini wanichukue kimya? Kwa nini hawataki watu wajue? Ikabidi nipige kelele.
Sije kawa watu wasiojulikana.
Yeah. Nikapiga kelele ya kwanza, nikaita neno mama mara tatu. Jina la pili nikaita Michael Honde mara tatu, nikaita Michael, Michael, Michael. Jina la tatu nikaita Mama Sambala mara tatu. Na wakati naita Mama Sambala nilikuwa usawa wa dirisha la huyo Mama Sambala.
Okay. Da.
Wakasema kwa nini unapiga kelele za mama? Mama yako mzazi atakuja. Nikamwambia mamangu mzazi alifariki mwaka jana, ila mimi mke wangu huwa namuita mama. Hao watu watatu niliwataja wakawa wameamka, na watu wengine wakaja kulifuata gari lilipo, wakaulizwa mnasemaje? Wakasema mjumbe wa nini wa serikali ya mtaa akasema huyo mnayemchukua ni raia wangu na ni raia mwema, hana matatizo. Wakamuuliza mke wangu, wewe unafuata nini? Akasema huyo anayemchukua ni mume wangu na huwa anafanya mazoezi. Wakawaambia nyinyi mtatukuta kituoni. Mimi sasa niko ndani ya turubai, nishaburutika chini ya kile kiti, nimekaa nyuma. Nikawa namwambia mama, yani namwambia mke wangu, utakuja na kitambulisho changu cha taifa, utakuja na mjumbe fulani. Wakaniambia nyamaza. Nikamwambia siwezi kunyamaza, nyinyi hamna dhamira njema, hamwezi kunichukua kimya. Sasa safari yenyewe ya abuse ikaanza kutoka hapo wakati tunapeleka kituoni. Kwanza nilipigwa upande huu ngumi, nikakanyagwa mguu wa kulia na huyo askari mmojawapo, kwa sababu ya kulazimishwa kupita chini ya pale kiti, nikawa nimeumia goti la kushoto. Njia nzima vikawa vitisho, tutakukata nywele zako leo, kwa sababu walinivua kofia.
Mbona okay. Kwa hiyo haya yote Ras ni najaribu kupata uhalisia wa hicho kinachoendelea mpaka hapo muda huo.
Tukio
Ni kwa sababu ni mwenzao tu alikuwa amefanyiwa hicho kitu?
bai hapo nilikuwa sijajua. Sasa mji wa Iringa ulivyo, huku Ndiuka ambako tukio limetokea ni sehemu iko bondeni. Kwa hiyo ili uende kwenye kiini cha manispaa na kilipo kituo kikuu cha polisi lazima upande mlima, kuna barabara. Sasa tunapoanza kwenda, wakaniuliza, wakaniambia wewe unacharanga mtu mapanga alafu unakimbia, unajificha, unafikiri nini? Nikamwambia mimi nacharanga mtu mapanga kivipi? Ndio sasa nikaanza kupata picha kwamba kuna mtu alikatwa mapanga.
Okay.
Nikasema, wakaniambia wewe hujapita mitaa Darajani. Nikamwambia Darajani wapi? Wakasema, akaniuliza ina maana hujui daraja? Nikamwambia madaraja nayojua ni njia kama unakwenda Mbeya na daraja la zamani la kwenda Ipogoro. Ipogoro ni kitongoji kingine. Sasa kuwathibitishia, nikamwambia Iringa nimekuja tarehe 6 mwezi wa 8. Eneo la mjini nimekuja mara mbili tu. Siku Mheshimiwa Rais alipokuja Iringa kwenye ziara akitokea Njombe, alikuwa anahutubia tarehe 13 kwenye uwanja wa Samora. Nilikwenda kwenye lile tukio la rais kuwepo. Halafu sikwenda tena mjini mpaka tarehe 25 ya mwezi wa 8, siku ya Alhamisi, nilikwenda kumsabai dada yangu, alafu nikaenda kwa mkwe wangu, mama wa mke wangu. Sasa nikamwambia askari, hicho unachosema sijui. Akasema ulikuja mjini kwa kupitia njia gani? Nikamwambia njia ya Gangilonga. Ukiwa huku chini kama unataka kupita kwa mguu, kuna njia kama 5 za kupanda vilima vilivyopo. Leo tutakukata nywele na yes, tutakukata nywele and so forth.
Yeah, naifahamu Iringa kidogo.
Nikatishiwa, nikakebeiwa. Sasa mimi nikawa na sali. Gari likienda, akaniambia unatupigia makelele, nyamaza. Nikamwambia this is my way of praying. Wewe kama una njia yako, mimi ndio njia yangu.
Kwa nini ulikuwa unasali katikati ya kukamatwa na polisi, Ras?
Kwenye pickup, niko nyuma kule kwenye pickup sasa. Yaani mimi ni mtu wa prayers, yaani kusali mimi ni kitu changu cha kawaida sana.
Okay, ulikuwa unasali kwa maombi ya aina gani? Ni kama mtu Mkristo au kama Rastafarian?
Christafari ambao ni mixture ya Rasta based on Bible.
Kwa hiyo ulikuwa unaongea Kiswahili.
Kwa hiyo ndio nilikuwa nasali.
Okay.
Sasa tunakwenda kufika pale, nikashushwa, nikapelekwa pale nyuma ya counter. Aliyekuwepo akaanza kuniuliza, kwa nini unafanya mazoezi pale? Nikamwambia mimi nafanya kwa sababu yale mazoezi yangu ni prescribed by my doctor, kwa sababu I had peripheral neuropathy.